Inatosha, si ndio? Haya, tuko tayari.
Karibu.
Hapa wanatosha eh?
Eh, panatosha.
Kweli imeingia.
Pole.
Mbona mkunji sura?
Tumekutana hapa katika hospitali ya mkoa wa Songwe kwa ajili ya uzinduzi wa utoaji chanjo mkoani kwetu. Na hadi hivi sasa ninavyoongea, kama mlivyoshuhudia muda mfupi uliopita, mimi mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Songwe Comrade Mgumba, nikiwa mkuu wa wilaya ya Momba, nikiongozana na wakuu wa wilaya wenzangu sambamba na katibu tawala wa mkoa pamoja na wataalamu waandamizi wa afya wa mkoa na halmashauri zetu, kwa pamoja tumeshiriki zoezi hili la uzinduzi wa chanjo hapa mkoani Songwe. Na kwa bahati iliyo njema sana, pasipo kulazimishana, baada ya kila mmoja kujiridhisha juu ya usalama wa chanjo na umuhimu wake, kwa kweli viongozi wote mkoani Songwe tumechanjwa kama mlivyoshuhudia. Na niseme tu kwa maana ya kutoa wito, wananchi wa mkoa wa Songwe, jamani, makundi yote ambayo yameainishwa na serikali kwa sasa yajitokeze kupata chanjo. Tunaomba waje. Chanjo hii ni salama. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunatoa wito kwa ujasiri kabisa, wote ambao kwa sasa wamekusudiwa kufikiwa na chanjo hii wajitokeze. Wapo wanaotoa wito kwamba watu watumie hiari hiyo kwa kutojitokeza. Sisi kama serikali mkoa wa Songwe tunatoa wito watu watumie hiari iliyopendekezwa na serikali yetu kujitokeza kuchanjwa kwa ajili ya kupunguza madhara yanayotokana na kuambukizwa Uviko 19. Chanjo awamu ya kwanza ambazo sisi tumepokea ni dozi 10,000. Lakini kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunajitokeza na kuonekana uhitaji mkubwa, ndivyo serikali itazidi kuleta chanjo zaidi na zaidi. Hata sisi tuliochanja tunayapenda maisha. Kwa hiyo makundi yafuatayo, kwa maana ya watu wenye umri mkubwa zaidi ya miaka 50, wale wenye magonjwa ya kudumu kwa mfano kisukari, pressure, kansa na kadhalika, hayo makundi yameainishwa. Lakini wataalamu wa afya ambao wanatuhudumia na wanakabiliana na riski za kukutana na wagonjwa wa COVID-19 mara kwa mara wajitokeze. Wastani kwenye mkoa wetu kila halmashauri ina vituo visivyopungua viwili au viwili. Kwa hiyo na vimeainishwa.
Chanjo hii tayari inatumika nchi nyingi na tayari zaidi ya watu milioni 6 kwa nchi kama Marekani wameshachanja chanjo hii na wanaendelea kuchanja jumlisha na nchi zingine. Chanjo hii majaribio ya kuitengeneza yalianza tangu lile wimbi la kwanza, lakini huyu mdudu ameshabadilika mara nyingi sana. Lakini nipende kusema tu kwamba chanjo ambayo tunaitumia sisi sasa hivi ni chanjo ambayo bado iko madhubuti dhidi ya mabadiliko ambayo yametokea kwenye kidudu cha Uviko 19. Kwa tafiti zinaonyesha hivyo kwamba chanjo yetu ambayo tunaitumia sasa bado inafanya kazi vizuri dhidi ya mabadiliko ambayo yameshatokea kwa mdudu.
Ushauri huo unaosemwa sasa, mimi saa hizi naweza saa nyingine nikailaumu mitandao, watu wanaitumia isivyo halali, hawaendi kwenye ule uhalisia. Sisi wenye umri, kwa mfano kama mimi nimewahi kukuta ugonjwa unaitwa ndui, ikaletwa chanjo, ndui ikaisha. Ilikuja kitu kinaitwa surua, ikaleta chanjo, surua ikapona. Ilikuja ugonjwa unaitwa kupooza, polio, ikaletwa chanjo, mpaka sasa magonjwa haya ni ya kusimulia.
Sasa itakuwaje leo tuwe wabishi katika jambo ambalo liko wazi? Chanjo ni kitu halali ambacho kipo na kinachanja, na mpaka sasa tunachanja. Ukipeleka kliniki, mama lazima achanjwe, mtoto lazima achanjwe. Mimi sioni, nadhani mitandao kidogo ina exaggerate mambo kuliko ule uhalisia. Mimi naitwa Ndele Peter Mwashubira.
Naitwa William Tukusuge Mwakalasi. Moja kwa moja ni kwamba mimi naumwa sukari, naumwa na BP, ndio vinavyonisumbua, ndicho kilichonipa jukumu la kukimbia kuja kufanya hivi ili niweze kupata chanjo. Na hali ya dunia jinsi inavyoonekana kwenye vyombo vya habari, katika sehemu nyingine mbalimbali duniani tumeona maafa, jinsi watu wanavyokufa, jinsi wanavyozikwa. Tumeangalia India, China, Marekani, Uingereza, nchi zote zilizokumbwa na tukio hili limetishia dunia. Tupate chanjo ili tujiweke kinga.